Polisi katika eneo la Ruaka, kaunti ya Kiambu, wanachunguza kisa ambapo mwanamume mmoja alidhulumiwa hadi kufariki na kutupwa kutoka orofa ya 6 katika eneo moja la burudani.
Na Brian Macharia anadaiwa kudhulumiwa na walinzi baada ya kuvunja kikombe ndani ya eneo hilo la burudani.
Namna kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Gatete Njoroge, tayari washukiwa watatu wamekamatwa kufuatia kisa hicho.
Picha hizi za kipekee za kamera za CCTV zinaonyesha dakika za mwisho za Brian Macharia kabla ya kukumbana na mauti yake katika eneo la burudani la Wingu Bistro mwendo wa saa 6 usiku. Hapa Macharia anaonekana kwenye kamera akiwa eneo la jikoni. Kwa karibu utaona majibizano baina yake na mmoja wa wapishi. Majibizano ambayo yanapelekea mpishi mwenza kuondoka na kurejea na mmoja wa walinzi. Mlinzi huyo anamuondoa kwa nguvu, huku Macharia akionekana akijaribu kuzungumza naye kuelezea yaliyojiri, ila mlinzi hakutaka kumsikia. Shati lake likipasuliwa katika harakati hiyo. Baadhi ya wateja wakishuhudia yaliyokuwa yakijiri. Mlinzi huyo anamvuta hadi nje ambapo anaendelea kumdhulumu licha ya tetesi kutoka kwa baadhi ya wateja. Walinzi wenzake wakizuia wale waliojaribu kumtetea Macharia. Wateja hawa waliojaribu kuingilia kati pia wakijipata mashakani baada ya mlinzi huyu kuwadhulumu pia. Mlinzi huyo anaondoka baada ya mwenzake kuingilia kati. Macharia anasaidiwa na wasamaria wema wawili kuinuka na kujaribu kurejea ndani, na ndipo mlinzi huyo anamdhulumu tena na kumwangusha. Walinzi wawili wanaonekana wakimbeba na kujaribu kumweka ndani ya chumba hiki ambacho ni cha kuweka mizigo. Anajikwamua kutoka mikononi mwao, ila sasa anavuja damu usoni. Analemewa na walinzi hao na kutupwa ndani ya chumba hicho. Ni hatua inayoleta ugomvi kati ya baadhi ya wateja na wafanyikazi hapa. Kilichojiri baadaye bado ni kitendawili, kwani dakika chache baada ya kuwekwa katika chumba hiki kilichoko katika orofa ya 6, mwili wa Macharia ulipatikana chini ya jumba hili.
And had a lot of injuries, that is around the waist. His arm was broken maybe twice or thrice, broken legs. But according to the members who saw whatever happened, they said that Brian dropped dead.
Sisi familia tumehuzunika sana. Brian was a young man, alikuwa ameoa tu juzi, hata hakuwa amejaliwa na mtoto. So it's a young man, is a young life lost.
Washukiwa watatu tayari wamekamatwa kuhusiana na kisa hicho, akiwemo mmoja wa wamiliki, mlinzi aliyehusika na mfanyikazi mwingine mmoja ambao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani. Ni katika eneo hili ambapo mwili wa Brian Macharia ulipatikana muda mchache baada ya kudhulumiwa katika eneo moja la burudani. Ndani ya jengo hili, maafisa wa upelelezi ambao tayari wamewakamata washukiwa watatu wakiendelea na uchunguzi kubaini sababu ya kudhulumiwa kwake hadi kukumbana na mauti. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Ruaka, kaunti ya Kiambu.